Kwanza, assalamu alaikum, habari za asubuhi. Our preparation is obviously we had a few days just recovering from the last game. We didn't have enough time to really make a good, perfect preparation, but made a good preparation, and we trained for some minutes to prepare ourselves for this game. It's going to be a difficult game. Kagera Sugar is a very good team. We know how they like to play and like to be aggressive. They have good players. And so I think the most important thing for us tomorrow is to maintain our focus and make sure that we use our home advantage against them. And we have to come with a very, very strong game in order for us to take the 3 points from them. No, for me, the previous result is it's meaningless in terms of the game for tomorrow, because sometimes a team could have had a tough last 3 games, but it doesn't translate for their quality. You know, they could be better than what they showed in the last 3 games, and tomorrow all of a sudden they can surprise us. So I think that has nothing to do with it. I think we're looking at them, we're giving them a lot of respect, and we're gonna play them as, because, like you said, now they had a rough start, so I'm sure they're looking for a win tomorrow, just the same way we are. So we have to be very careful and we have to play a strong game. Yes and no. I think in the last game we showed what I always knew about this group. Sometimes people outside, they judge you based on the result, and they say if you lose, you're a bad team. If you win, you're a good team. But I know what the people outside don't know, which is I work with these guys every single day, and I see them day in, day out, and they put in the work. They work very hard, and for me, last game they showed what they could do every single game, which is the level of maturity. Sio rahisi to play that kind of game against Yanga. Yanga is one of the best teams in Africa, not only in Tanzania. So it's not an easy game, but we showed a lot of maturity, a lot of character to play that game, to play face-to-face with Yanga. And so now it's about carrying that forward. The message for me, for the players, was we have to carry it forward. Whether it's a turning point or not, obviously we'll know at the end of the season, but we need to maintain that level of maturity and concentration in every single game. No, everyone that we had in the last team will be fit. Darwesh Saliboko is coming back from an injury, so maybe he'll be available tomorrow. Also, Akram might be available for tomorrow in addition, but we don't have any guys who will be going out. We have under 20 call-ups. Rahim Shomari and Nixon Mosha and Ismail are all going to national team under 20, so they will not be with us tomorrow. But everyone else that was present will be here tomorrow, inshallah.
Thank you.
Asalamu alaikum. Na ningependa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa salama, na kikosi chetu kimefanya mazoezi vizuri katika kiwanja cha mazoezi, technical bench na mwalimu wameandaa mifumo yao kukabili mechi ya kesho, na imani kila mtu yupo fit na mtapata mchezo mzuri.
Sawa,
Mchezo uliopita mliweza kuona uwezo wa KMC na ile ndo uwezo wa KMC kiujumla. Wachezaji wana uwezo wa kupush kwa kile kiasi na tunaweza kufanya kile kwa kila mechi itakayokuja. Na imani hii mechi inayokuja pia mtaona uwezo ule ule, kwa kuwa hata walimu wameingia katika kiwanja cha mazoezi na kuongeza mbinu mbalimbali.
Nassim Mwalimu amekuwa ni mwamini katika soka la vijana, akitumia vijana zaidi katika michezo yake ya ligi kuu ya NBC siku za hivi karibuni. Ukiwa kama mchezaji kijana kwenye timu, labda hii inakupa ari kiasi gani kuhakikisha kwamba kwenye kila mchezo unapambana ili kuweza kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha timu?
Mwalimu pia ni muumini wa vijana. Kwa hiyo kwa yeye kuwa muumini wa vijana inatupa confidence zaidi ya kucheza, kupambania timu. Kwa hiyo hata ukipata nafasi ndani ya uwanja unatoa kile ulichopo nacho. Kwa hiyo kiufupi, vijana nitajituma na bado wataendelea kuaminiwa.
Zungumza na mashabiki wa KMC kuelekea mchezo wa kesho.
Ningependa kuwakaribisha sana katika kiwanja cha KMC Complex Mwenge, na imani mechi ya kesho itakuwa mechi nzuri. Mtapata kutuona tunapochukua pointi 3 muhimu.
Shukrani sana na kila la heri kuelekea mchezo wa kesho.
Shukran.
Asante sana. Naam, ilikuwa ni awamu.